90 zimekamilika, historia imeandikwa. Zaidi ya miaka 20 hatimaye mnafanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Kwanza, ipi furaha yenu kama nyinyi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Furaha ni kubwa sana kama tumechukua ubingwa wa Afrika, kwa sababu sio kitu cha mchezo mchezo. Miaka 25 hatuja kitu kilichotusumbua miaka 25, lakini mtaalamu Gamondi ameweza kututoa kimasomaso na tumeweza kufuzu group stage ambayo kila timu inatamani, ni ndoto za kila timu, lakini wanaofuzu tuwapongeze kwa sababu kufuzu hatua ya makundi sio kitu kidogo. Japokuwa tuliongoza magoli mawili lakini tumepata tabu sana kwenye mchezo wa leo kwa sababu pressure ilikuwa ni kubwa kabisa kutokana na mifano ambayo imewahi kutokea kwa wenzetu. Waliwahi kushinda away goli mbili, wakaja wakaongoza goli moja, wakafungwa magoli 3-1 wakatoka. Kwa hiyo na sisi pia tulikuwa tunaishi kwenye misingi hiyo kwamba labda na sisi tumeongoza goli moja hapa, wanaweza wakasawazisha wakatufunga, alafu wakaongeza goli la tatu. Mambo hayajakuwa hivyo. Yote kwa yote furaha imezidi kina, tunafurahi sana. Yaani hatuna cha kupoteza huko mbele kwenye michuano ya CAF.
Makame, mlikuwa na wakati mgumu kiasi gani pale ambapo El Merreikh walikuwa wana mchezo mkononi mwao?
Wakati tulikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu El Merreikh sio timu ndogo. Kwanza historia ndio ilikuwa inatutesa sana kwa siku ya leo. El Merreikh imekuwa ni timu ambayo imekuwa inatusumbua sana miaka yote. Ni msimu huu tu tuliifunga kule Rwanda. Hatukuamini bado ushindi ule kwa sababu na wao hawakuwa kwao muda ule. Wote tulikuwa ugenini. Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea hapa, ndio kitu ambacho tulikuwa kinatusumbua. Na kwamba El Merreikh amezoea kwenda hatua ya makundi. Sisi tuna bahati mbaya na makundi. Sisi tuna rekodi mbovu na CAF Champions League linapokuja swala la kwenda makundi. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mpaka dakika ya mwisho ile kwamba lolote linaweza ikatokea, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumeweza kufuzu. Kwa mara yangu ya kwanza nikiwa najitambua, naona timu inaenda group stage tokea nimeanza kushabikia. Tumetoka mbali sana mpaka hapa. Lakini fulani kubwa sana kwa benchi la ufundi. Tunawashukuru wachezaji, viongozi wameweza kukata kiu yetu. Yaani hii michuano sasa uko mbele, sisi tunakwenda kucheza kama timu ambayo haina cha kupoteza, kwa sababu tunaenda kuingia kwa spidi kubwa na tunataka tutetee sasa kile ambacho tulikifanya.
Taifa ya wanaume, timu ya taifa ya wanawake, of course na Yanga imefanya hivyo. Kilichobaki ni hao wengine ambao tuwafahamu, lolote liwakute, kwa sababu kila mtu ashinde mechi zake. Tumeshinda hapa, timu ya taifa ikishinda, timu ya wanawake ikishinda, Yanga nayo ikifanya jambo kubwa ndani ya miaka 25, Yanga ikifuzu hatua ya makundi. Of course hii ni jambo zuri, ni washukuru viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki ambao wamehudhuria hapa Chamazi. Niwaambie tu kwamba hii ndio timu yao, timu ambayo ikikosa wachezaji hata zaidi ya watano bado ina perform vizuri, timu ambayo haimtegemei mchezaji mmoja. Na niseme tu kwamba hii ni alama chanya nzuri ambayo itawafanya baadhi ya mataifa mbalimbali wakiangalia Yanga kwa jicho lingine la tatu. Oh, sina macho mawili, kuna jicho la tatu la kuiangalia Yanga. Na niwaambie tu mafanikio yetu kivyovyote watayatoa, kwa gharama yoyote watayatoa.
Unaingia kwenye rekodi ya kuwa moja kati ya wananchi ambao kwenye kizazi hiki wanaishuhudia timu yenu ikicheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya muda mrefu sana. Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans, ambaye ameyaleta yote ya kuanzia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho na fuzu kwenye hatua ya makundi msimu huu. Unaweza kuzungumza naye lolote?
Nimwambie tu kwamba tulikuchagua ukiwa kama rais kijana, na sisi mashabiki ni vijana. Umeleta kamati yako ya vijana wakina Ally Kamwe vijana, na timu ina vijana wengi. Of course hichi ambacho tunachokiona ni yale ambayo uliahidi kwenye kampeni yako ya kuwa rais wa klabu hii. Nikwambie tu nizidi nikuombea tena uendelee kuwa bei wa Yanga katika kipindi chote, kwa sababu haya mambo uliyoyatuonyesha sisi ni mambo makubwa. Niseme tu kwamba nikiwa kama mwanachama wa Yanga na shabiki, sina cha kumwambia zaidi ya kusema kwamba nimtakie sana katika mafanikio mema katika ngazi yake.
Kesho kuna Watanzania wawili uwanjani, Singida.